Habari za leo, mimi naitwa Dekanto, Dekanto Bass. Kumbusha kidogo, kama unajua bendi inaitwa Akudo Impact. Nilikuwa mpiga bass Akudo Impact. Nyimbo zote unasikia Akudo Impact, mimi ndio nilirekodi. Sasa leo nimeamua kufundisha watu ambayo wanataka kujua kupiga gita. Sasa leo nitafundisha hatua ya kwanza kabisa ambayo mtu ambayo hajui kupiga gita lakini anataka kupiga gita. Tutafundisha leo. Tuwe pamoja. Hii masomo hii itaenda paka masomo ya 10. Yaani ukifuatilia vizuri hii masomo mpaka 10, nadhani utapata majibu. Kwa hiyo tuweke makini, tujaribu kufuatilia hii masomo. Tunaanza hivi. Ya kwanza nafundisha exercise ya kulainisha vidole. Baada ya hapo utafanya exercise ya vidole ya kulia. Kwa naanza kushoto alafu nakuja kulia. Naanza hivi. Tena taratibu. Piga hivi, natoa hii na kuja hapa. Natoa hii, natoa hii, napanda tena, narudia. Ushapiga hivi, anza kupiga spidi yake. Ukishapata spidi ndio itafanya uende tafuta tena kozi nyingine. Kwa spidi yake unaweza kupiga hivi. Ushafanya spidi hii, unaweza kubadilisha tena mfumo wa kuendelea na exercise hii. Naanza tena, ushamaliza hapa, nakuja kuanzia pale pale umemalizia hapa. 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Nimaliza hapa, nakuja tena hapa. Kuja tena hapa. Alafu nakuja tena hapa. Unaweza kwenda mpaka mwisho wewe tu, lakini mimi namalizia tu hapa. Narudi tena kwa taratibu.
Sana kuzingatia, utapiga gita kama mimi nimeanzia hivyo hivyo. Alafu tupige spidi kidogo. Ushafika hapa, unaweza pia kurudi nayo jinsi ambao umekwenda na jinsi ambao utakurudi ndio hivyo hivyo. Kwa mfano ndio hivyo. Sasa masomo hii nakula sasa hii mkono sasa ya kulia. Ya kulia kwa mfano ujui kabisa, huwezi kupiga hivi. Lazima sasa mkono wako ya kulia sasa tunaanza kwa kidole hii. Baada ya kidole hii tunakuja kidole hiki. Kwa moja hii tunaanza kwanza hivi. Hii exercise. Hivyo tu. 1, 2, 3, 4. Hapa nasimama hapa. Nakuja tena 1, 2, 3, 4. Nakuja tena hapa 1, 2, 3, 4. Nakuja tena hapa 1, 2, 3. Yaani nikipiga hii, hii inakuja kusimamia na hii ya tatu. Nikipiga hii, hii inakuja kusimamia na nyuzi ya pili. Nikipiga hii ya nyuzi ya pili, kidole inakuja kusimama kwenye nyuzi ya kwanza. Maana yake hapa hivi. Ukishamaliza hii, nakuja sasa vidole viwili hivi. Hii tunafanya exercise hivi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Taratibu. Ushamaliza mazoezi yako taratibu, ushamaliza vizuri.
Lazima ujaribu pia spidi, kwa ajili bila spidi huwezi kusogea mbele. Piga vyombo zote lazima uwe na spidi. Spidi ndio inafanya kila kitu ukisikia unapiga. Sasa kwa mfano spidi kidogo, nadhani ushapata spidi na portion hiyo hiyo unapiga tena exercise ya mwanzo moja, taratibu taratibu, sio na haraka, taratibu tu, spidi. Nadhani somo ya kwanza nimalizie hapa. Ukifuatilia masomo yangu hii ya kwanza, baadaye nitatengeneza masomo ya pili, naenda ya tatu, ya nne mpaka tufike 10, lakini hii imeanzia ndio ya kwanza. Karibu sana, Mungu akubariki.
Nashukuru sana kwa wote tuliokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka.
Taratibu.
Lakini pia kama una swali namna ya kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza ukaweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.